Kwa jina naitwa Dr. Ladislaus Changa, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia ya Nchi. Tuko hapa katika kuadhimisha wiki ya mazingira na leo kilele cha wiki ya mazingira duniani, na nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru AFM Radio Dodoma kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kufanya ya kuelimisha jamii na hususa hata kusambaza taarifa za hali ya hewa. Na wakati huu ambapo dunia inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, kazi yenu ya kuelimisha jamii inakuwa na msingi mkubwa na inaleta tija sana.
Mm.
Kwa ujumla kazi yetu kubwa hapa ilikuwa ni kuendelea kuhamasisha jamii na kuwahimiza kufuatilia na kuzingatia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kuongeza tija na ufanisi katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa.
Niombe watu wenye vyombo vya
Mm.
Kwa hivyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa Dodoma na Tanzania nzima tuendelee kufuatilia na kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa kuwa hali ya hewa inaendelea kubadilika na tunashuhudia ya kwamba joto linaendelea kuongezeka duniani na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wa matukio.
usafiri tafadhali tusipaki hapa ndani. Niombe watu wenye vyombo vya usafiri tafadhali, naomba tusipitishe huku magari kwa ajili ya kuangalia afya za wenzetu kwa ajili ya vumbi. Niombe tutazunguka kule nyuma, tutapaki magari kule nyuma, haturuhusu magari kuingia katikati ya uwanja. Niombe watu wenye vyombo vya usafiri tafadhali, naomba tupaki kule nyuma kabisa, haturuhusu gari kuingia katikati ya uwanja.
Mathalani tunaona kwamba mwaka jana joto la dunia lilikuwa ni kubwa sana. Ongezeko la joto la dunia lilivunja rekodi na kuwa ni mwaka wenye ongezeko kubwa la joto katika dunia tangu tumeanza shughuli za uangazi. Kwa hivyo hivi ni viashiria tosha ambavyo vinaonyesha jinsi gani ambavyo hali ya hewa inaendelea kubadilika, na hivyo tunahimizwa kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake, kwa sababu mazingira na hali ya hewa ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
Nitarudia, niombe watu wenye vyombo vya usafiri tafadhali tutoe magari yetu hapa uwanjani. Niombe tupaki kule nyuma kabisa, hapa haturuhusu gari yoyote kupaki.
Hali ya hewa, mazingira yanaathiri hali ya hewa na hali ya hewa inaathiri mazingira.
Tafadhali sana, niombe sana watu wenye vyombo vya gari, vya usafiri tupaki nyuma
Mazingira.
Hali ya hewa inaathirika na mazingira vile vile.
ya uwanja, haturuhusu kupaki gari ndani ya uwanja.
Mm.
Kwa kifupi naweza nikasema hivyo, na niwaombe wananchi waendelee kufuatilia taarifa zetu.
Mm. Sawa mkuu, na tumeona kuna taarifa ambayo imetoka hivi karibuni kuhusiana na ujio wa kipupwe katika baadhi ya mikoa. Yes, tuzungumze kuhusiana na hili.
Okay, kwa ujumla ni kwamba mwezi wa Juni, Julai na Agosti ni kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania ni mwezi ambao tunasema ni miezi ambayo tunasema ni msimu wa kipupwe. Msimu ambao unaambatana na baridi lakini na upepo mkali. Kwa hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa tulitoa taarifa na angalizo la kwamba katika kipindi hiki tunategemea kwamba baadhi ya siku kutakuwa na upepo mkali, lakini vile vile maeneo mengi yatakumbwa na baridi, baridi kali hadi baridi ya wastani.
Mm.
Lakini kiujumla tumeendelea kuhimiza kwamba sambamba na hii taarifa ambayo tunaitoa ya msimu wa kipupwe, kwamba wananchi waendelee kufuatilia taarifa tunazozitoa kila siku ambazo zitatoa mwelekeo zaidi wa nini kinaendelea kwa siku inayofuata. Kwa hivyo kimsingi ni msimu wa kipupwe ambao unaambatana na baridi kali na upepo mkali.
Mkali. Sawa, turudi katika makala yetu. Tunaandaa makala hii wiki hii tunaangazia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri shughuli za kila siku. Kwa kifupi sana mkuu, nataka kukumbushe baadhi ya wasikilizaji namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri shughuli za kila siku.
Shughuli zote za kiuchumi na kijamii zinaathiriwa kwa namna moja au nyingine, ikiwa ni athari chanya na athari hasi na hali ya hewa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Mm. Mm.
Hakuna shughuli yoyote ya kiuchumi au kijamii ambayo haiathiriki kwa namna moja au nyingine na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Mm.
Na kwa sababu hiyo, kila mwananchi anapaswa kufuatilia na kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Mm.
Mathalan, shughuli za kilimo zinaathirika pale ambapo kunakuwa na upungufu wa mvua, lakini vile vile zinaathirika pale ambapo kunakuwa na mvua kubwa kuliko kawaida. Shughuli za usafiri pia zinaathirika na mvua kubwa na matukio ya hali mbaya ya hewa.
Mm.
Shughuli za uchimbaji wa madini, shughuli za usafiri wa anga na usafiri katika maji pia vyote vinaathirika kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, iwe chanya iwe hasi. Kwa hivyo kwa ujumla shughuli zote zinaathirika, na ndio maana katika kuhakikisha kwamba tunaongeza tija na ufanisi wa shughuli zetu ni lazima tutumie taarifa za hali ya hewa. Na ndio maana serikali kwa kutambua hilo imetunga sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019 ambayo inahimiza utoaji na utumiaji wa taarifa za hali ya hewa. Kumbe nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote, wadau wote, tufuatilie na kuzingatia ipasavyo sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa namba 2 ya mwaka 2019. Kwa wale ambao wanaendesha vituo vya hali ya hewa, wahakikishe kwamba vituo vya hali ya hewa vimesajiliwa rasmi na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kufanya vinginevyo, kuendesha vituo visivyosajiliwa ni kosa kisheria, na hivyo sheria itafuata mkondo wake. Kwa hivyo tunaendelea kuwashauri na kuwahimiza wazingatie sheria. Lakini vile vile wale wanaofanya tathmini za mazingira lazima wahakikishe kwamba wanatumia ipasavyo taarifa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kinyume na kufanya hivyo, tunaweza tukaliingiza taifa katika hasara kubwa na madhara makubwa. Kwa hivyo tutumie taarifa za hali ya hewa ili tuweze kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu.
Nikushukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana na nyinyi mbarikiwe kwa kuendelea kuelimisha jamii.
Amin.